Namna Mheshimiwa Rais anavyotaka masoko haya yamalizike, kwa sababu anajua ile dhiki ambayo wanaipata wananchi wetu ambao wamekuwa wavumilivu, wastahamilivu kwa kipindi kirefu sana. Kazi hii ambayo inaendelea inatia moyo, kwa sababu kama ambavyo nimeambiwa kazi hii ni operation, kwa hiyo inafanywa mchana na usiku, na mimi ningeomba ifanywe mchana na usiku. Niombe sana kwa sisi upande wa serikali, tutajitahidi kutoa kila aina ya mashirikiano. Changamoto yoyote ambayo mnahisi itawakwaza, basi mtuambie, tutoe mashirikiano. Lakini naelewa wataalamu wetu wenzetu wa ZBA wako karibu na wanasimamia kwa karibu, nimekuwa nikifuatilia na najua kwamba wanaendelea kufanya kazi nzuri, na wao tunawashukuru sana kwa kweli. Nielekeze kwamba kazi hii kama ambavyo tumekubaliana, nadhani mkataba wetu ni mwaka mmoja. Ni vyema tukajitahidi kufanya kazi mchana na usiku kuhakikisha kwamba tunaikamilisha, ikiwezekana hata chini ya mwaka mmoja, kwa sababu wananchi wanasubiri sana. Wananchi wana haja kubwa ya kupatumia hapa. Kwa kweli wananchi wetu wanafanya biashara si katika mazingira mazuri. Hapa ndio itakuwa suluhisho la wafanyabiashara wetu kufanya kazi katika mazingira mazuri. Na mimi nataka nikuahidi kwa kazi hii ambayo mnaendelea nayo, Mheshimiwa Waziri, sasa nitoe agizo penye uhai, pamoja na kwamba nyinyi kwa utaratibu wenu mtakuwa mnapitia, na mie kila mwezi tukijaliwa tutakuja kutembelea ili kuona maendeleo yanavyoendelea. Na hii si kwa chengine chochote, ni kwa ajili ya kuona spirit na wenzetu kuwapa moyo kuona kazi hii inamalizika kwa haraka, ili sasa pale Mheshimiwa Rais akiamua kuja kutembelea akute eneo hili tumefika hatua nzuri sana.
Tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu miradi hii ili ikakidhi yale ambayo viongozi wetu wakuu kwa maana ya Mheshimiwa Rais na we msaidizi wake mkuu mnaona kwa maana yanakwenda kuwa na tija kwa ajili ya wananchi wetu wa Zanzibar.